Namshukuru Mungu tulifika hospitali salama, sijui ni tulifika salama, mimi sielewi. Nihakikisha nimepaki gari pale sehemu pale ambapo ndo nakumbuka, ndo kumbukumbu zangu ambazo ndo zinaongea vizuri. Nilipaki gari salama pale, nikaanza kujisikia vibaya, najisikia nivue nguo, nguo niliyovaa naona kama inanibana, sitaki kushikwa. Mtoto naye tumboni naye ni kwa mtoto kuna vile akinipiga na mimi nashindwa kujizuia, nakosa nguvu. Nasikia kuna choma.
Uko tena.
Ama
Ukae kwanza kidogo.
nikikaa ndo nasikia ile hali.
Niweke kwa kuna kuangalia. Niweke kwa
Watajua wenyewe, naweza nikavua nguo hapa nikakimbia, waniangalia, watajua wenyewe nimechoka.
Usianze kunichekesha viazi. Kipande tu kwenye lift. Unaona?
Nimechanganyikiwa kwa kila ninavyoendelea kwenda, kila kinachotokea na kipiki kinaniendelea kunipa hasira. Kwa kweli sijui kilichoendelea, sijui ilikuwaje, sijui tulipita lift gani, sijui. Nimeumwa nikaa naona nyota nyota tu.
Kuna kasehemu kasinki kaku hapa.
Anataka kutapika?
Najisikia kama
Basi tumpeleke 501.
Ah, kuna ka shortcut. Sasa hizi. Asante. Tutapima na kilo eh.
Jamani, leo sio wewe sasa.
Tuone kilo zimekuwa ngapi.
We mtoto, hebu mwachie huyu mama mzuri.
Yaani leo tungefika mapema.
Usimpe pressure kabisa.
Sasa pata picha yuko hivi afu na anaendesha mwenyewe gari.
Ulikuwa una drive?
Unaona inavyokuwa shida.
No, don't do that, darling.
Kitu ambacho kinaniumiza na sijui nifanyeje ni swala la kuendesha gari. Yaani mimi naendesha tu gari mwenyewe kuanzia yani mwezi mmoja mpaka sasa hivi bado naendesha gari. Inanitesa, tumbo ni refu, mikono ndo vile, naendesha taratibu ndio, lakini naumia kwa sababu sina mtu wa karibu tuseme wa kukaa naye, sijui kaka, sijui mshikaji, sijui nini. Washikaji zangu wote wako mjini wana issue zao. Kwa hiyo sina yule mtu wa karibu wa kukaa, yule kijana wa karibu au mdogo wangu tuseme ataniendesha. Na ndio kitu ambacho kinanipasua kichwa kwamba itakuwaje siku ambayo ndio uchungu umenifika, iwe ni usiku wa manane au sijui ni saa ngapi, ni nani ataniendesha? Au nitatoka na miguu au nitapaa kwenye ungo au nitafanya kitu gani? And I'm very very scared.
Anakuwa yaani ni mpaka atapike ndio atakaa vizuri. Vyote vimekuwa vizito. Glad. Pole. Pole. Utakuwa sawa, inatokea tu mara moja moja ndio kama hivyo unajisikia hali ya hivyo, lakini usiwe na wasiwasi. Huyo dada sasa kama ana kile kidude ile nani kwani ya pressure haitembei. Angempima hata ka pressure, maana ka pressure kalikuwa kako chini. Atakuja kumpima, angekuja tu ampime. Mimi natamani utapike kabisa kile, yani utoe kabisa hicho kitu.
Tamani kutapika lakini hamna kinachotoka, kwa hiyo kila nikifanya hivi naumia huku.
Hapa inabidi kwanza ukae hivi uegemee. Unaona?
Nimeumwa nikaa naona nyota nyota, tunaona sijui huyu kaja, huyu akaja, nikaambiwa tena Kaguta hayupo, alikuwa amesafiri. Nikasema nakufa. Kwa sababu sijui, madokta wako wengi na ni wazuri and wote wananihudumia vizuri, lakini mimi yule baba tu, yani kuna jinsi tu akinionaga ananisikiliza, naongea mambo yangu yote, ananiachia space. Kwa hiyo nakuwa nayatoa nayatoa nayatoa, najisikia sasa. Lakini nilitibiwa vizuri, kuja nani yule, nikaanza Anza kusikia sawa, sasa ndo narudi kwenye sense yangu.
Glad umemwona Dr. Farad.
Eti VIP jamani.
Ananiambiaje? Hivi Dr. Kaguta hayupo? Nikamwambia anasema amenipigia tu kuwepo, atakuwepo Dr.
Poa, vipi?
Mgika mpaka Dr.
Naumwa.
Farad.
Asante.
Akasema mimi
Unaumwa na nini leo?
Hicho naomba usaidie kumwelezea, nakosa pumzi.
Anasema anajisikia vibaya. Anakuja hapa anatapika, lakini kutapika ile akitaka kutapika atapike ile yenyewe kutoa kitu. Alafu pia anasema anasikia nyonga zinamwishia. Kula yenyewe nimemuuliza hapa, anasema amekunywa maziwa tu mgando na hajaweka kitu chochote cha moto katika tumbo lake. Anasema akikaa pia anasikia kama kuna kitu kinamsukuma.
Imeanza lini hali?
Sasa hivi kama ina wiki. Na ni kila kitu cha moto, ni kila kitu cha moto.
kama
Natapika. Hata jana nimejaribu kubadilisha kwa sababu nakunywa labda supu ya viazi na mboga za majani asubuhi. Kaa natapika, nimebadilisha basi ninywe uji mwepesi fulani hivi hata wa mahindi ambao una makorokoro. Nimetapika. Kwa hiyo nimevyokunywa maziwa ndo at least yamekaa.
Anapandisha homa?
Homa hapati. Ila kingine ambacho nimenotice ile leo nilivyoenda, juzi alinipigia kama ananiambia kwamba anahisi anakosa hewa. Sasa nikasema kupata shortness of breath labda kuna shida. Nikamuuliza leo ndo nimefika naona kama tumbo. Unajua ile nini sijui naona kama transverse sijui. Though last ultrasound walisema iko nani ameshakaa kwa cephalic.
Amekuwa sefali.
Sasa naona lakini kwa leo kwenye assessment tunahisi kama ni transverse.
Nahisi kama jana nilihisi kama amegeuka, sijui.
Leo tutamwangalia hapa kwa mikono sisi wenyewe, alafu pia tunaweza tukaangalia tuskani haraka haraka. Saizi mtoto anamsikia vizuri.
Kama sasa hivi namsikia, lakini kuanzia siku 3 kuna jinsi namsikia tofauti. Mwanzoni hapa nilikuwa nasikia ndo yupo, ndo pazito, ndo penyewe.
Pazito.
Lakini sasa hivi kuzito nasikia ni huku, hapa kuna kitu kingine kama sijui ni vidole vinafanya hivi muda wote. Kwa hiyo naona kabisa hivyo vidole vinakuja mpaka hapa kwenye sehemu husika ya mwanamke sasa. Kwa hiyo kuna muda nashindwa, nakaa najitandaza. Ila huku ni kitu kingine nasikia ambacho sijawahi kusikia.
Yote yanaongea ni mabadiliko ya ujauzito. Umeona kama mara kwenye ujauzito maongeo yale yanakuwa yanaachana. Maongeo ni matatu. Kwa hiyo kila inavyoenda nyonga zinakuwa zinaachana ili wakati wa kujifungua zile mtoto apite bila wasiwasi wowote.
Na space.
Kwa hiyo saizi inaonekana nyonga zimeachana sana. Sasa yeye mwenyewe nyumbani anatakiwa jitahidi apumzike, asitembee sana. Sasa nyumbani anakuwa anafanya movements nyingi.
Kazi anafanya sikuficha.
Sasa hiyo ndio tatizo kubwa.
Anafanya kazi kama kawaida.
Hilo ndio tatizo kubwa kwa sababu nyonga zikiachana kunyanyuka, ukikaa unakuwa unazishtua. Na the only management kwa saizi ni dawa na kupumzika. Huwezi kusema kama zitaisha moja kwa moja kwa sababu bado ujauzito unaendelea kuwepo.
Rest.
Kwa hiyo kile nyonga zinazidi kuachana zaidi.
Ndio maana hata yeye mwenyewe anajisikia na
Yaani anaelezea vyote hivi ni nyonga.
Dokta anasema mimi nipumzike. Ni kweli nafanya kazi sana, nipumzike. Sasa napumzikaje? I can't, kwa sababu mimi ndo mama watoto wangu, I have to work, I have kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Anavyosema nipumzike, najiuliza nipumzike afu hizi kazi nimwachie nani? Kwa sababu hizi kazi ndo ambazo unazifanya kila siku and I have to be there. Kwa in one way another, yes, natakiwa kupumzika, lakini pia siwezi kumwelewa daktari kwa sasa hivi kwa sababu I can't, lazima nifanye kazi, kupumzika I don't know.
Pressure. Ni wapi unataka?
Huku naomba ichukue. Umelala vizuri?
Hapa imekaa sawa.
Presha yako iko vizuri, 111 kwa 68.
Wanakuja.
Oksijeni iko 98, pump iko 76. Viko vizuri.
Tuko sawa. Asante Mungu.
Pole.
Saizi kitu cha muhimu Ni hiyo movement ya mtoto. Kila kipindi kinakuwa na kipindi ambacho kuna vitu vya hatari. Wiki ambazo ulizofikia saa hizi, kitu ambacho ni cha hatari ni kuona maji yanatoka sehemu za uke, kuona damu, mtoto kupunguza kucheza. Mtoto anatakiwa acheze kila masaa 4. Ukiona mtoto anacheza sio kama kawaida au amekuwa kimya kwa masaa 4, inabidi tumwangalie kwa ukaribu. Saa nyingine anakuwa amezongwa na kitovu, saa nyingine maji yanakuwa yamepungua, saa nyingine placenta inakuwa imechoka au imezeeka, haijafika muda ambao unahitajika. Mabadiliko yanakuwa ni mengi kwenye ujauzito, kuanzia kwenye ubongo mpaka huku chini.
Kwa ubongo wangu.
Unakuwa wengine wanakuwa wanasahau.
Kwa kusahau mimi ni namba moja. Nasahau.
Gladness bwana.
Nasahau.
Kusahau, unakuwa umeweka kitu unakuwa unasahau. Sometimes pia emotions unakuwa unajisikia kulia bila sababu.
No, najisikia sasa hivi mimi kulia.
Maskini.
Mimi najisikia ni vibaya, najisikia nilie, nipige yowe.
Yeah, hiyo ni mabadiliko ya ujauzito. Sometimes unaweza kwa kila kitu kwa kawaida, ila unakuwa unajisikia tafrani, you feel unajisikia kuwa overwhelmed, kulia, hasira,
Sometimes I feel alone, yani.
unajisikia kuwa peke yako.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo kipindi hiki unahitaji support kubwa kutoka kwa mafamilia, madaktari, nyumbani, marafiki.
Support. Hamna, wamenitenga.
Wamekutenga. Eti my dear, it's true, hawako pamoja naye. Kwa nini?
Kasafiri.
Jamani, tunahitaji kuongea naye.
Ndio maana yani unajua anakuwa anasikia uchungu, yani mara nyingi anashindwa kuendesha hata gari.
Pole.
Tampigia, umesikia Glad? Tampigia, tutaongea naye.
Hamna. Ah, siko kwenye swala baba mtoto, atajua mwenyewe kafia mbele. Yani I feel
Anajisikia kuwa overwhelmed. Huyu leo anajisikia yani
niko mwenyewe, yani najisikia vibaya.
maskini.
Nimeendesha gari mwenyewe, nimechoka na umwa.
Unajisikia stressed.
Pole.
I wish hata mtu awepo aniendeshe mimi nikae pembeni nilale, nimechoka.
Pole.
Na kweli anachoka. Kweli.
Anachoka. Nyumbani hamna mtu wa karibu kuja kipindi hiki.
Naweza kumwendesha. Ndio nilikuwa naongea naye nikasema itabidi tuongee na mtu ili aweze kuja amuasisti. Kwa sababu kweli mimi sawa kama nakupo naye pembeni, lakini swala la kuendesha gari sasa changamoto.
Huyu atanitupa kwenye mtaro.
Umeona?
Sitaki.
Lakini mtu akiwa anajua yupo wakati wowote, kama imetokea dharura, jamani twende tupeleke. Tunatakiwa tupange hapa tujue.
No.
Kwa nini una hasira sana baba mtoto? We'll talk to him, atabadilika, itakuwa supported.
Mimi hata mshaongea naye, mimi sitaki mazoea.
Tuongee naye jamani.
Jamani Gladness.
Sasa anataka ya kidokta.
No, it's okay.
Huwezi kukaa hivyo, una emotion, una moods, una
Wewe safari hii umemwona kliniki? Wewe mara yako ya mwisho kumwona lini?
sijamuona.
Si mwaka juzi, sijui mtoto wa kwanza.
Uzazi uliopita.
Me, it's okay, I can do it alone.
Jamani Gladness.
Lakini si lazima tu dokta aongee naye.
Ila I'm too alone, yani niwaambie kitu.
Amwelimishe.
Msisikie hata nimepotea. I'm too alone. Very alone.
Hata mimi namuona. Unajua hayuko happy.
Maana hayuko hapa.
Nafanya kazi narudi nyumbani. Kama jana nimerudi saa 6. Alone, driving alone. Asubuhi nimeamka usiku, mtoto kuna kumlisha chakula. Asubuhi tena kuna kliniki ya mtu alone. I'm sick.
Unachoka.
Pole.
Wewe unaweza kuongea naye. Ongea naye.
Sitaki muongee na baba mtoto. Hamna atanisaidia nini? Let's say ananisaidia nini sasa?
Kuwepo kwa mtu tu.
Tuongee naye tu, yani kwa namna ambavyo sisi tutaongea na wewe usijali.
Yaani kuwepo kwa mtu tu Gladness. Yaani kuwepo kwa mtu tu it's something else. You know sometimes huhitaji kitu kikubwa, huhitaji chochote kwa mtu zaidi ya
Unahitaji faraja, company.
awepo yeye, especially kipindi hiki cha tunakaribia mwisho ni muhimu.
Sababu anything can happen, unajua? Unaweza ukatokea.
I talk to my mom. Nakaribia kujifungua, aje akae na mimi. Mamangu ni gangster, ana roho hiyo ya kigangster. Amesema hawezi kuja.
Mama yangu ni mtu ambaye swala la pesa Kwa watu ambao ni Wachaga nadhani wanajua wazazi wao kwenye swala la pesa. Mamangu yani wewe na pesa anaweza akaangalia ni nani anaweza akamfiti, ila siku zote favorite yake inakuwaga ni pesa. Kwa hiyo sasa mimi na mamangu tulikuwa tuna mlumbano na mgongano kwamba mimi nakaribia, nimebakiza wiki sijui wiki mbili, njoo mimi hapa unisaidie. Ameanza kuniambia kuku wangu watakula udongo. Hao kuku kanunua nani shoga? Hao kuku kanunua nani unaosema watakula udongo?
Si unajua mama naye
Jamani.
Sasa
anajua mwenzake yupo labda nini naye anamjua.
what can I do if my mom hajataka kuja? I feel lost.
Inabidi tumweke hapa nikwambie. Sio sawa kumpeleka nyumbani. And today hayupo sawa.
Sababu unajua ikifika sehemu amepata labda ile uchungu kule. Ndio atamkimbiza huko.
Alafu awepo at least just mpaka jioni hapa, alafu ataenda asiende nyumbani. Na mama yake inabidi, familia yake inabidi iambiwe.
Wala hata msiwaambie, waacheni. Kila mtu apambane tu na hali yake. Maybe this
Nitaongea tu na shemu wewe. Yaani hilo hata usijali, mwache.
bwana, usiongee naye, mwacheni, mimi sitaki.
Umesikia?
Wakaja kwenye kipengele cha kumpigia eti baba mtoto. What?
Ngoja nikwambie kitu. Hii ni kwa ajili tu ya afya. Yaani hata kama kwa ajili ya kujali mtoto na wewe, umeelewa?
Ya, kwa saizi
Yaani usiseme yani hata sinajua umemchukia this time, lakini lazima tuongee naye tumueleweshe. Kwa sasa hivi natakiwa aje. Umeona?
Anatakiwa awepo
Aje akae hapa afanye caring ya sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kumbuka tunaelekea wiki za mwisho, unajua tumebakiza wiki ngapi? Wiki 3 tunajifungua. Sasa ikitokea umepata uchungu wa usiku, hutoweza kukimbia na unaendesha gari. Mimi nitakuja kule nitafika, lakini mpaka nimtafute dereva, unaweza kushangaa ninayemtegemea naye hayupo.
saizi. Hayupo. Alafu it's not about you peke yako, it's about the baby.
Mtoto, yaani sasa hivi tunamwangalia sana mtoto.
Umembeba mpaka hapa. Saizi inabidi kipindi cha ujauzito na baada ya kujifungua ni kipindi ambacho familia inatakiwa imsupport sana mwanamke.
Unaona? Mpaka zile siku 42 ndio walau mtu sasa anaweza
Basi kwa sababu unaweza ukazidiwa.
Kila mtu yuko busy.
huo ubizi
Huu busy
My own mom, mama yangu jamani, amesema yuko busy, hawezi kuja.
utapungua.
mama, labda you can do it, bado muda, lakini tutakaa tuongee nao na everything will be fine.
Ndio.
Wanahisi I'm strong but I'm not.
Unaweza kila kitu.
Siwezi kuwa strong kila muda, kuna muda nachoka na ndo nimechoka. Sidhani kama wanaelewa, wanahisi I can do this.
Pole, kwenye ile ujauzito hakuna mtu ambaye ni shupavu. Uongo dokta? Lazima uwe na assistant.
Unakuwa na assistant, unakuwa na watu, unakuwa manesi, madaktari na familia.
Kukutia moyo nini, kwa sababu kipindi hiki kina changamoto. Kwa kama sasa hivi ulipofika, dokta alivyosema leo aongee nao, ataongea nao tu.
Leo kwanza atapumzika hapa.
Umesikia?
Unajua ukishakuwa na emotions na stress, kila kitu kinakuwa kwanza, yani the whole system inakuwa tofauti. Kwa hiyo saizi anajisikia kwa upside fiki.
Mtu amekaa hapo kwa karibu inakuwa vizuri, unajua
Kwa hiyo tutaongea nao muda si mrefu, na wewe pia believe that they will be there.
Kweli.
Yani take it positive, na saizi you need to be happy because of the baby. Kila kitu saizi angalia mtoto tu. Afya ya mtoto ndio muhimu kuliko chochote kipindi hiki.
Yeye hata akija baba mtoto, hata kama waongei, mwache.
Hivi vingine vyote vinakuja.
Lakini tu ajali, unaona anavyokata jicho. Ndio hivyo rafiki yangu.
Hivi vingine vyote vitakaa sawa, lakini kwa saizi priority ni afya ya mtoto na ya kwako.
Mtoto. Una utapendeza upate makifafa ya mimba. Unajua? Sasa usije ukapata kifafa cha mimba kwa sababu ukiwa na stress mama mjamzito unaweza ukapata kifafa cha mimba. Umeelewa?
Upumzike saizi, activities za kazi zipunguza, yani just relax. Mungu akitujalia mapema tutaongea nao, lakini muhimu familia kipindi hicho ujauzito wawe karibu, especially tukikaribia mwisho, kwa sababu anything can happen. Sawa.
Kwa sasa hivi dokta akufungia hicho kipimo ufanye. Alafu sisi tutafanya na ultrasound dokta, ili tuangalie hiyo nani lie ya mtoto.
Tutafanya ultrasound leo, tutafanya Doppler. Tutafanya Doppler BPP ultrasound, inaangalia maji, damu inaenda kwa mtoto, cord, uzito, amekaaje, kila kitu. Then nini? Haya.
Tutafanyia kule chini.
Hata hapo tunaweza tukaambia watu.
Hivi vingine, umesikia? Hamwambii vibaya, aongee naye kwa ubaya wala nini. Si alafu mimi nikimpigia hapa nikaanza kuongea naye, nikamwambia mama, wewe unasikia kule ni Glad unamkumbuka? Eh. Mama, tumekuja kliniki. Daktari anataka kusalimia hapa mara moja. Umeona? Hawezi kuongea naye vibaya.
Yeye kashaniambia tu straight, hawezi kuwepo.
Ah, mwambie kuja.
Namwambia akusupport tu kipindi hiki.
Mwambie yani hata anakupigia simu, umeona?
Hata simu, uko clinic umefanya nini?
Anapiga.
Hawezi kuja.
Anapiga, lakini mimi ninachotaka nilikuwa natamani niwe karibu na mamangu wakati napitia hivi vitu.
Sasa wewe mpe dokta basi aongee naye.
Haiwezekani.
Ukimkatalia dokta, si unaona naye atajisikia vibaya, sasa mbona hataki mimi tena nimpe support. Kumbuka wote tupo kwa ajili ya wewe na mtoto. Na wote tunakutakia mema, si eti sisi?
Kweli kabisa. Mimi ndo nilikuwa naongea, maana nilikuwa naondoka hapa nimerudi kuongea naye.
Yote ni kwa sababu gani? Ni upendo, kukusupport. Kwa sababu hii hali kwa kila mama aliyepitia hivi anaelewa.
Kula sasa hivi hapo kutoka hapo mpeni na maji ya kunywa anywe, mpeni
Asante.
Anashiba.
mtori, maji ya kunywa, akitoka hapo mnaenda ultrasound. Sawa? Kwa sababu kama ujala mtoto naye analala.
Asante. Eh, ndio maana hayuko active sana.
Sasa hana nguvu ya wewe ule. Wewe ukila ukishiba atacheza hapa, atapiga mpaka mwenyewe anajisikia.
Asante.
Sawa?
Asante sana.
Haya, kila la heri mama. Mwenyezi Mungu akufanyie njema.
Amen. Amina.
Haya jamani.
Najma, asante.
Asante sister. Tutaongea naye huko nje.
Nitaongea naye. Watu nitaongea naye kitu kizima.
Pigia tu hata hapo ina. Ah, tutakwazana, naweza nikapanda gari nikaenda pale Moshi, nikaenda kumfanyia fujo.
Mtori hapo chini.
Eh?
Nasema nakupigia mtori yani.
Yeah.
Tumekuja kliniki hapa ndo nikasema ngoja nikusalimie jamani.
Mwambie Haikasia aende kwenye ultrasound.
Afu daktari alikuwa anataka pia akusalimie, aongee na wewe.
Nataka tuangalie vitu Haikasia. Sijarudi lakini mwambie aende ili tu save time. Tunataka tuangalie kukoje ndani baada ya ile procedure.
Kwa nimpe dokta. Haya mama, jamani nakupenda pia. Unakuja lini sasa? Maana tunakaribia. Mpe dokta. Tunakaribia, wiki zimefika mwisho. Tuweke mambo sawa. Haya, ongea na dokta huyu hapa.
Shikamoo mama.
Akasauti kazuri.
Nzuri za kwako, unaendeleaje?
Kwa hiyo ninavyosikia wampigie naona kama wanampigia nini, na wakati najua mamangu mimi ni kauzu. Mamangu yani wewe na pesa anaweza akaangalia ni nani anaweza akamfiti, ila siku zote favorite yake inakuwaga ni pesa.
Na baada ya kuongea na mama mzazi, basi mama akaa ameelewa, akaahidi atakuja, atakuwa karibu na Gladness. Kwa tukawa tumefurahi na tumekuwa na amani, mimi pamoja na daktari na crew nzima yani.
Wakaja kwenye kipengele cha kumpigia eti baba mtoto. What? Unampigia yeye kama nani?
Shem.
Nani?
Safi za kwako. Yaani wewe Shem, unataka ufungwe upigwe na mawe kichwani. Hey.
Jamani,
Ni nini? Sisi sio wazima huku jamani.
Utanikosea. Utanikosea, staki mazoea. Shika.
Hataki.
Goodness.
Staki.
Sasa jamani, dokta si anasema umwambie Gladi.
Hii bwana mnanikosea, hii staki.
Hataki dokta.
Staki.
Basi mwache tu.
Ila mama tumeshaongea naye.
Wacheni wale.
Cha muhimu mama tu.
Mama amesema atakupigia baada ya lisaa. Sawa. Haya.
Naona Iva anahangaika, tumpige, tumpige wa nini? Yaani wewe unapiga kama nani? Ngoja nipigie mume. Alinikwaza to the extent. Huwezi ukampigia mtu ambaye mimi ndo ninatakiwa nitoe hiyo taarifa kwamba apigiwe au asipigiwe. Na nimeshasema no, no, asipigiwe. Unampigia wa kazi gani?
Hata hii kuongea naye imesaidia.
Sasa ile anapiga tena.
Tusiongee naye, hataki sasa.
Basi mwache.
Imute tu.
Yeah.
Alivyokurupuka.
Endelea.
Mpe ongea naye.
Imute tu.
Utampa nini? Mpe ongea naye.
Eh?
Muongee naye.
Nimpe ongee naye? Uongee naye basi wewe mwenyewe.
Nimwambie nini?
Nani my dear, ongea naye tu. Ongea naye wewe.
Sasa nitamwambiaje hataki?
Ongea naye wewe, mwambie vile tulivyoongea.
Unaongea naye kuhusu Eva.
Eh? Nimwambie tuendelee vizuri.
Eva, kichwa nitakachokurukia hamna cha kumwambia naendelea vizuri au nini. Sitaki. Yaani kwamba sitaki.
Hataki dokta. Au uongee naye wewe.
Ah ah.
Sitaki.
Kama sio mume wake au sijui. Ongea naye. Mbona anavyomnunia?
Gladness na vitu huyu. Yeye alikuwa amekuja vibaya.
Amemchukia sasa hivi.
Lakini yeye mwenyewe pia kwa nini hajakuwepo hapa?
Fine.
Eh?
Bye. You don't have to call me. You don't have to call me. Don't ask me anything. I'm fine. I'm not dead. I'm good. I'm not dead. I'm good. Just don't ask. I'm fine. Just don't tell me that.
Sasa ataweza kula.
I'm fine.
Sasa hivi ataweza kula.
Kantini
Eh. Atakula hapa juu au atakula wapi?
What's the problem? Why you asking me? There's no any problem.
au kule chini kuna sehemu ya kula
Everybody's fine.
kule chini.
Iko.
I'm doing fine.
Kantini kule mwisho.
So I'm to be right.
Namba yake unayo, nimtumia ultrasound kabisa. Anatumia cash hapa eh?
Yeah, I'm fine.
Huku sijui ndio hiyo wanakaa sio Aga Khan.
So just don't ask.
Ah.
I'm okay.
Ultrasound yake ni ngapi? File namba yake ni ngapi?
Namba 163 84 04.
Hii hapa. 63.
Mmenikosea.
Sasa si ndio hivyo?
Kwa nini sasa mmempigia anafanya nini? Mimi naona kuna kitu ambacho hata mkimpigia sijui kama anasaidia kitu hapa kwa sasa hivi.
Anatakiwa aje. Umesikia Glad? Yaani hata
Aje yeye ni nini? Yeye ni mkunga. Amekuja yeye ni mkunga.
Ui Mungu wangu, tuna kazi hapa.
Mimi naona kuongea naye haisaidii, yeye kuja haisaidii, wala hata mimi sidhani kama ndo hicho ninachokitaka.
Unajua nini Glad? Inabidi tuwe tu sehemu ya kibali. Huyo atapigiwa kwenye simu hiyo hiyo ndio tutaongea naye.
Niweke kile kindege.
Usiweke mwana.
Naona mnataka kunipanda kichwani.
Mama atapiga.
Nimeshaweka kindege.
Mama atapiga.
Ni mama anajua mimi ni mwanae, siwezi kupeperuka. Anajua ninapokaa. Kama hatakuja basi. Na nimesema tu hiyo siku nikiumwa uchungu,
Ui Mungu wangu nisaidie.
nitakuja zangu hospitali mwenyewe, nitaingia kwenye grupu la familia au grupu lile lenu, niseme jamani, nazaa, niko njiani, anaweza kunikamata na bodaboda. Haya, nitaendesha mwenyewe mpaka nifikie hapa hospitali. Nikishamaliza Mungu atanisaidia. Kama nitaongea na mtu, sitotaka kuongea na mtu yoyote, sio familia, sio ndugu, sio jamaa, wala sio marafiki, kwa sababu hamna mtu ambaye hajui kwamba mimi ni mjamzito na nimefikia sehemu za mwisho.
Yaani na
Sasa inakuwaje tuanze kuambiana you have to be here, you have to be there, while it's very simple. Au nishakuwa mjane bila kujijua eh? Kwa sababu kila mtu ninaye, lakini kitu cha kuonyesha jamani, sasa huyu muda hivi anajua, why should I talk?
Leo jamani, yuko sad. Sasa yuko sad, mamake angekuja.
mama amesema atakuja.
Ha? Tusiongelee tena. Inabidi uhamie kwake sasa.
Ndio maana sitaki watu kwenye maisha yangu. Hata sababu ya pambana mimi na watoto wangu it's fine. Sababu when you depend on people, you get disappointed. Mtu anachoongelea people, naongelea familia yangu, watu wangu wa karibu.
Pole.
Unajua kilichoniumiza sana ndio. Unajua.
Lakini at the same time siwezi kuwalaumu kwa sababu haya ni maisha yangu, ndo nimechagua sasa kupita hii njia na ndo nishakuwa mama, labda I have to pass this. I'm okay.
You'll be fine, don't worry. We have you.
Yeah, I'll be fine. I have to be fine. Mtoto wangu wa kiume he's waiting for me. So I need to be fine. Even though it's very hard, I need to be fine.